Bora hata Nandi amefika. Atapika, mimi mwenyewe najiandaa niondoke.
Na wewe wapi asubuhi asubuhi?
Nimetoka kutembea.
Kutembea undani hakujafagiliwa wala kwa tujui tunakula nini, unaenda kutembea hivyo vipi?
Kwani kila siku lazima mimi nifanye usafi? Huyu si yupo. Kwani asifanye na mimi nisitoke, nisitembee?
Mwenyewe najiandaa niondoke. Nitapika hela.
Jamani, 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 nyie watoto nyinyi. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona kabisa yani.
Ah, kakaangu mie huyo. Mambo vipi?
Vipi?
Safi bwana.
Hali zaidi za huko toka hapo?
Safi. Ah, nzuri.
Karibu.
Asante. Bwana mimi nimefuata haya maana nini madude haya. Mapapai.
Sasa mbona mfanyie bwana bado sasa.
Bado.
Haya yani bado kama wiki moja au wiki mbili. Sasa kawa yuko tayari. Sio hata mengine haya pia bado yako vizuri. Eh?
Da. Lakini mbona nakuona kama hauko vizuri?
Mimi?
Yaani uko kama kwenye mawazo.
Sawa.
Unaonekana kama yani hauko sawa kabisa.
Siko sawa na huyu.
Yaani uko kwenye mawazo yani.
Lakini nilikuwa ninachosema. Mimi sipo sawa. Sema kwa sababu uko juu sana, hebu pumzika basi kidogo chini. Najua kuna swala moja. Naweza nikakwambia, lakini naona wewe kwa sababu ni mtoto wa kike hutaweza kunielewa. Naona nyinyi watoto wa kike mnakuwa kama vile mtakuwa hamna siri. Naweza nikakwambia kitu afu ukawa ile
Ah, acha hizo mimi. Mimi na wewe, wewe uniambie jambo mimi nishindwe kuficha siri.
nini?
Wewe niambie tu, mbona hamna shida?
Kweli.
Hamna shida kabisa.
Ni kweli, lakini sasa na mawazo kwa ajili ya yule mtoto wa mzee Chifu.
Mtoto wa mzee Chifu?
Yeah.
Kuhusu habari za mtoto wa mzee Chifu, usije ukaniambia kabisa. Yaani sitaki kusikia yaani habari yoyote ya kuhusu mtoto wa mzee Chifu. Tafadhali.
Vipi huyo?
Unatakiwa ukae hatua 5 ndio unampa salamu. Ondokeni. Mleto hunga bakema, mleto hunga gete. Mleto hunga bakema. Safi kabisa, bustani yangu inachanua. Shangwe na vigelegele. Bakema mleto hunga gete. Mleto hunga abakema, mleto hunga gete. Mleto hunga bakema, mleto hunga gete. Afu ndakuwa kwenye mbuzi wapi? Afu hao mbuzi kama wanapita pita hapa kwenye bustani yangu mimi, afu mimi sitaki nishaza wana kijiji sitaki mazoea kwenye bustani yangu kupitisha mbuzi. Ndakuja ni mkatekate mtu vipande. Leta usinicha. Ona hapa sina nani zaidi. Wajinga ni hawataki nichukue mtoto wa chifu. Papo. Na niingilia kwenye kazi zangu, mimi sitaki dharau kabisa.
We jirani we. Ah, mlinzi.
Jirani, wananikera sana. Eti mimi nimekuta bustani yangu wameng'oa sina nikapitisa mbuzi, si ujinga huu? Hivi watu hawapendi maendeleo ya watu inakuwaje? Wabumba sana. Wajinga sana. Sasa hivi jirani. Sasa nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi tunatakiwa kuwa makini sana katika bustani kwa sababu wale wana mbuzi zao sasa hizi hawana sehemu ya kuchungia mbuzi. Achana kwema lakini.
Wema.
Ah, wajinga sana.
Naona tu sasa hivi we mlinzi unamlinda tu binti wa chief.
Mlinzi wewe sio mzima. Ujue kuwa mlinzi wa mtoto wa chifu ni kuwezesha maisha ya jitu mbele.
Eti eh?
Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba ukiwa karibu na uwaridi lazima utanukia. Kwambia kabisa ukweli.
Sasa mimi ndugu yangu nikwambie tu ukweli. Wewe ni mlinzi. Utabaki kuwa mlinzi na unalindia wenzio wanakuja wanamchukua yule binti.
Unaona bana, sasa nikwambie kitu kwa taifa lako. Jana ile pale nilikuwa nampeleka kisimani, amenichumu mara mbili. Hapa akaniambia kwamba anashikisika joto la mbele.
Mwambie wewe, hauna lolote. Wewe utabaki kuwa mlinzi, unalindia wenzio, wanakuja wanamchukua bwana. Hebu niachege mie.
Sasa nyinyi siku mchukua ule mishavu yenu itawashushwa, mtakoma.
Ah, wapi?
Mimi sina bali.
Ete.
Bakema mleto honga geto.
We nenda bwana wewe, mchukue mtoto mzuri kama yule unaanzaje bwana?
Mleto honga bakema mleto. Ilo limemshushwa mashavu limbea.
Yaani dada, sasa hivi Jitu ndo amekuwa mlinzi kwa mtoto. Jitu sasa hivi ndo amekuwa mlinzi kwa mtoto wa chifu.
Yaani Beatrice, mdogo wangu hapo alipo ni mtoto wa kike. Je, ingekuwa mtoto wa kiume na singeungana na wale wavulana ambao sasa hivi akili zao hazifanyi kazi na mwazia tu binti wa chifu.
Hamna dada, maanake siku hizi naona tu muda wote na mtoto wa chifu na mtoto wa chifu.
Hata kama hebu fanya mambo yako. Tumia akili yako kufikiria mambo uliokuwa nayo, sio unakaa na kumwazia binti wa chifu.
Mdogo wangu.
Kaka shikamoo.
Naona fanya fanya mambo hapa.
Napalilia palilia mboga kwa ajili istawi vizuri.
Sasa mimi nakupita mara moja.
Usinipite, hebu njoo kwanza.
Ha?
Njoo kwanza.
Na mdogo wangu, mbona wewe huishii mambo kila siku unakuwa wa moto? Ama?
Hamna. Yaani leo habari ninayotaka kukugeia bwana.
Nini?
Nina habari ya jirani yetu huyu jitu la mboga.
Habari gani tena? Jirani yetu hapa? Kana nini tena?
Mimi si nilikuja taarifa kaje bwana. Amekuja na furaha na jitamba, oh kaje chifu kamuita, kampa kazi.
Ndio naelewa.
Kamuitia kazi ya kumlinda binti yake. Umeona? Yaani jirani yetu sasa hivi kampewa kibarua cha kumlinda binti wa chifu.
Kwa hiyo jamaa sasa hivi ananipunguzia asilimia.
Kabisa.
Aha. Sasa unajua mdogo wangu, siku zote kidole kimoja hakivunji chawa.
Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo nguvu nilokuwa nayo mimi, na nguvu uliokuwa nayo wewe mdogo wangu, najua litafanyika jambo. Ngoja niwahi kwanza. Nikisharudi huku itaeleweka.
Haya sasa.
Haya. Haya.
Ngoja nimalizie na mimi kupalilia hapa.
Haya, wewe fanya fanya hapo bwana.
Nyumbani.